Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kanisa la Kristo, Mungu atubariki sote tuliopewa neema ya kuweza kuiona siku ya leo. Ni siku ya pekee inayopendeza, na wacha tukambariki Mungu kwa siku hii ya leo. Mtakatifu, mtakatifu naishi, twasema asante kwa kuwa umetupa neema ya pekee. Ni neema ya ajabu ambayo Bwana umetukirimia, nasi twalibariki jina lako tukisema asante kwa kuwa umetupa neema ya kuiona. Asante kwa ajili ya pumzi yako, asante kwa ajili ya ulinzi wako mtakatifu, asante kwa kuwa mkono wako Bwana umekuwa nasi usiku kucha, umetulinda, umetuepusha na mishale ya usiku, kila mishale ambayo adui ametaka kuituharibu miili yetu, nafsi zetu. Bwana, mkono wako umekuwa pamoja nasi na umetulinda. Hata saa hii tumeiona tena siku nyingine ya ajabu ambayo Bwana umetupa, nasi twasema ni siku njema machoni petu, ni siku njema ambayo Bwana umetupa, nasi twashangilia katika hilo. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kukaa katika hema yako na kuweza kujifunza katika yale ambayo umetaka kusema nasi katika tafakari hii ya siku ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Tunaona jinsi ambavyo makutano yalikuwa yanamsonga Yesu kila alipokuwa anaenda, kwa sababu ya neno ambalo alilokuwa nalo ndani yake. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo alikaa kila mahali alipoipata nafasi hiyo, aliweza kuitumia vizuri katika kuitangaza injili ya Baba yake. Na tunaona kwamba hapo mahali pia alipokuwa na akaona watu wanamsonga wanamfata, akamwambia Simoni, hebu peleka hichi chombo mbali kidogo na hapa mahali mambo mengine yanaendelea. Ndiposa akaanza kufundisha, akawafundisha wale watu. Kuna kitu ambacho nimejifunza mimi hapa kwa Yesu. Yesu hakuwa na mahali maalum pa kufundishia. Mahali popote ambapo aliona pana uhitaji, ye alisimama na kufundisha. Ndio tunaona hata kwenye hizo kidao, boti, alisimama akafundisha. Mahali popote ambapo aliona panafaa kwa ajili ya kufanya kile ambacho alitakiwa, alifanya. Hakuangalia mazingira. Ndio tunaona kwamba hayo mazingira hayo alienda akakaa kwenye boti kabisa kwenye maji na akafundisha watu ambao walikuwa wamemsonga, yani wamemfuatilia, wakawa wanamsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Wakati akiwa amesimama kando ya ziwa anafundisha. Mwisho akaona mambo yamezidi kuwa mazuri, watu wanazidi kupokea, akasogea tena pembeni na akaendelea kufundisha. Lakini tunaona pia katika kufundisha kwake alichukua hatua. Anasema mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sasa tunaona hapa Yesu anawaambia hao watu na Simoni, nendeni mkavue samaki, pelekeni sasa nyavu zenu ndani ya maji mkavue. Lakini kitu ambacho kilionekana kwa Simoni ni mazoea. Mazoea. Na sisi tunapaswa kuepuka mazoea.
Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho kilifanyika mahali pale ambacho Yesu alikikusudia kufanya na alikifanya kilienda kinyume na mazingira yaliyozoeleka, kwa sababu masinagogi yalikuwepo, lakini yalihubiria kando ya ziwa. Masinagogi yalikuwepo, lakini alihubiri kwenye maji. Na tunaona hapa hao wamevua, wametupa nyavu zao, wamevua usiku kucha, lakini hawakupata kitu. Wakamwambia, tumechoka. Hivi sisi twashughulikia nyavu zetu hapa, tukaziweke tukalale, maana usiku kucha tumefanya kazi ambayo haina faida kabisa. Kwa hiyo wakawa wanaosha nyavu zao zilizotaabika usiku kucha kwa ajili ya kuvua, ili waondoke waende zao. Lakini Yesu akawaambia, akamwambia Simoni, tupa jarife, nendeni mkavue samaki. Kwa hiyo ukiangalia hayo ni mazingira ambayo yanakuondoa wewe katika mazoea, kwamba jana ilikuwa hivi, jana ilifanyika hivi, jana nilienda kule ikawa hivi, ni hivyo hivyo itakuwa. Kwa hiyo ukajenga mazoea katika hali ambayo iliyopita nyuma yako. Hilo ni kosa, ni kosa, na ukalifahamu kuanzia leo. Jana yako ilikuwa jana, leo yako inabaki kuwa leo, ambayo dakika inayokuja mbele yako huijui. Kwa hiyo jana yako ya kupasha wewe kumshukuru Mungu kwa hiyo, na leo yako ya kupasha wewe kuitendea kazi ipasavyo leo, na sio kama ilivyokuwa jana. Endapo utaendelea kufanya hivyo, utajijenga kwenye mazoea ambayo yatakutoa na kukuondolea hatua ambazo Bwana alitaka uzipige, na itaweka kizuizi mbele yako ya kile ambacho Bwana alitaka kufanya, na kwamba kinazuilika akifanyiki. Simoni alijibu akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Lakini akamwambia, kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno la Bwana ya kupasa kuweka badiliko la kuondoka kwenye mazoea uliozoea ambayo yametokana na wewe kila siku kuyaona, kuyaishi, kuyajua. Yale ambayo unayoyajua ndio yamejaa kwenye kichwa chako. Yale unayoyaona na uliozoea kuyaona ndio yamejaa kwenye kichwa chako. Umezoea kuona kushindwa, umezoea kuona hamna, umezoea kuona kupungukiwa. Kwa hiyo hata tumaini kwa Bwana linapotea. Kwa hiyo lile utarajii wala huamini kwamba Bwana anaweza akatenda muujiza sasa hiyo hiyo wakati huo huo. Sijui wale watu waliokuwa wanaenda Zimbabwe kukatwa vidole waliishia wapi, maana siwasikii tena sasa hivi. Sijui watu waliogopa, sijui ilikuwa ni kiki, sijui ilikuwa ni nini, lakini niseme hivi, kama ilikuwa ni kweli, tunaona kwamba kuna mtu alianza, wengine wakafuata, wakafanya, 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 lakini ikajenga mazoea. Ila Bwana anakuja kwako na kusema kwamba kuondoa vidole vya mwili wako ni dhambi. Kama unywele utakiwa kuupunguza, kuutoa, sembuse kidole kinachoonekana kwa namba na kuhesabika. Hali yako ambayo ulioizoea kuwa nayo isifanye ama isiwe kwamba ndio simenti na mchanga wa kujenga maisha yako ya baadaye ama ya leo. Chochote unachokitazamia kisijengwe na jana yako, kwa sababu kila itwapo leo ina makusudi yake mbele za Bwana. Na kwa sababu ina makusudi yake, unaweza ukashangaa siku hiyo ikawa na tukio ambalo la kugeuza maisha yako milele, ya kwamba ikawa wewe ambaye hujaokoka, siku hii ikawa ndio siku yako ya wokovu, ambayo ndio inakwenda kubadilisha mtazamo, hali yako ya mazoea uliokuwa nayo, kwa sababu unaingia sasa, unaingia kwenye badiliko ambalo badiliko hilo limekuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kukuingiza kwenye uzima wa milele. Sawa sawa na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Anasema naye akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza mahali kwenye pendo la mwanae. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba siku, saa, dakika, sekunde na nukta yaweza kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Siku, saa, sekunde na nukta. Kwa maana roho haitoki kwa lisaa zima, yatoka kwa nukta, kwamba inazima ta. Ukienda kwenye switch hautashikilia pale kung'ang'ana lisaa zima ama dakika 5 kwa ajili ya kuzima ile switch. Ni tap na ile ndio nukta. Tap, umesha switch off. Yaani ile tap kulikuwa na mwanga, sasa ni giza. Ile tap kulikuwa na giza, sasa ni mwanga. Taa imewashwa. Na ile tap ina maana kwamba inaweza ile tap maisha yako yakawa yameondoka na ukajikuta kwamba umefumba na kufumbua macho yako kuzimu, ama umefumba na kufumbua macho yako mbinguni. Kwa hiyo kila inapoitwa leo, wacha iwe ni siku ambayo haiendeshwi na jana, kwa sababu jana naweza kuwa nilikuwa mtenda dhambi na leo nikawa mwongofu ambaye nimelisikia neno la Bwana na nikaokoka, na leo nikaishi maisha matakatifu. Lakini jana nilikuwa mvuta bangi, jana nilikuwa mlevi, jana nilikuwa kahaba, jana nilikuwa mwizi, nimeiba jana, leo mimi ni mtakatifu. Yule mwizi ametoka kuiba, dakika kusema na Bwana wake ilibadilisha mtazamo wa maisha yake ya umilele. Naamini hapo alipokaa katika ufalme atakuwa anashukuru siku ile alienda kuiba akapandishwa msalabani na Yesu. Maana ni kitu gani? Unaweza ukajikuta katika situation aina fulani ya maisha, ukawa unajuta, unapiga kelele, unalalamika, unalia, unanungunika. Wengine tumefika mahali paka tunamnungunikia Mungu, kwa nini ulinileta hapa? Kwa nini umeniweka hapa? Haina maana kwamba Mungu anakosea ama haoni. Ni ile nukta tunaosema ya tap, unaweza ukajikuta mahali pengine, kwa maana kwamba mlolongo huo unaweza ukawa una jambo jema mbele yako, lakini kwa sababu limefichwa machoni pako, basi sisi tunaona kile ambacho tunachoona na macho yetu ya damu na nyama. Lakini na ifike mahali tukafungue macho yetu ya rohoni, tuweze kuona kule tunakoelekea na sio kule tulikotoka. Kule tulikotoka unaweza ukakuona kwa sababu kulishapita, lakini kule tunakoelekea hatukuoni kwa sababu hatujafika, ila tunaweza tukapaona kwa macho ya rohoni, ili ndio tuweze kukaza mwendo na kufikia hapo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Simoni alimwambia Yesu, kwa neno lako tutafanya hivyo, nitafanya hivyo, na ndivyo alivyofanya. Na kwa sababu aliweza kutii, kila kitu kilibadilika kwa wakati huo, mpaka kikamzidi nguvu, akashindwa, akawa juu afanyeje? Akaita washirika wake waliokuwa pamoja naye wakishiriki naye kazi ile, akawaita wakaja, na vyombo vile vilijaa mpaka vikataka kuzama. Badiliko limebadilika kwa dakika chache tu, sekunde chache, na kwa nukta ambayo Bwana alifanya mageuzi alipotoa lile neno lake na kuwaambia, nendeni mkavue.
Tupeni, kashusheni nyavu zenu mvue samaki. Shusheni nyavu zenu mvue samaki. Neno hilo likabadilisha maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu walitendea kazi. Wewe umeshasikia maneno mangapi ambayo Bwana anasema na ukaacha kuyatendea kazi? Tumeishi katika uasi kwa miaka mingapi? Kwa sababu Bwana alisema nasi na sisi tukachukua kwamba ni mazoea na hatukutendea kazi. Tukajifanya kama vile sio sisi tunaambiwa, tukajifanya kama vile hatusikii, tukajifanya kama vile akili zetu zimevuka mipaka yake. Tukasogea mbele, tukaacha hata kutafakari yale aliyosema na sisi. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Petro angefanya hivyo kama asingeweza kuchukua hatua, pamoja na mazungumzo yote waliokuwa nayo pale na Yesu, na akasema, lakini kama asingechukua hatua asingepata wale samaki. Sasa unaweza ukaona kwamba katika maisha yetu ni mambo mangapi ambayo yamekwama kwa sababu tulishindwa kuchukua hatua. Na tunashindwa kuchukua hatua katika neno ambalo Bwana anasema nasi kwa sababu tuna matakwa yetu, tuna jinsi zetu tunazotaka kwenda nazo ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini wacha siku ya leo katika tafakari hii ambayo Bwana anatupa asubuhi ya leo, na tuweze kuondoka katika mazoea kama Simoni Petro alivyofanya. Aliondoka katika mazoea kwa sababu ilikuwa ni mazoea kwamba kuna wakati mwingine wanapata, kuna wakati mwingine hawapati, ama hawakupata kwa muda gani, ni usiku mingapi ambayo walikupata. Lakini neno moja tu lilibadilisha maisha yake. Na wewe acha useme siku ya leo, Bwana, na useme neno moja tu katika maisha yangu na ubadilishe maisha yangu. Na kwa kusema hivyo, kwa kumwambia hivyo, hata asubuhi ya leo bado anasema. Ndio maana anasema na wewe neno hili ya kwamba wewe uondoke kwenye mazoea na ukalisikie neno lake na kuweza kulitendea kazi. Mungu wetu ni mwaminifu, na ndiyo maana yeye anapotamka neno lake hakika hulifanya. Petro amekuwa kielelezo kwetu kwa sababu alifanya. Na alipochukua hatua, tusome huu mstari wa 8. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Unaona kitendo chake, kitendo cha Petro kukubali na kuweza kuchukua hatua, akaondoka katika mazoea ya kusema kwamba wewe Bwana, sisi tumeshazoea hapa, wakati mwingine Bwana kuna kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ukakaa moyoni mwako ukasema nimezoea mahali hapa pako hivi. Ukakaa moyoni mwako ukasema nimezoea kwa hali yangu ndiyo hivi. Ukakaa moyoni mwako ukasema nimezoea kuona hivi na ndivyo ilivyo. Nasema na wewe neno hili leo ambalo Bwana ametupa katika tafakari ya leo, ondoka katika mazoea hayo. Ondoka katika mazoea hayo na usije ukazuia mageuzi ya Mungu katika maisha yako. Mazoea yanafanya kazi ya kugeuza, ya kuzuia mageuzi ya Mungu anayotaka kufanya katika maisha yetu. Na ndiyo maana inapofika mahali ya kile unachokiona wewe, Biblia inasema katika Mithali, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa unavyoona wewe ndivyo ulivyo, lakini sivyo inavyotakiwa kuwa. Ni kwa sababu umekaa katika mazoea yako ndio maana unaona ndivyo ilivyo. Na kweli ndivyo ilivyo kwako, kwa sababu na Biblia imesema, kwa sababu ndivyo ulivyoona. Lakini hama katika mazoea na ukaone jinsi aonavyo Mungu, ukatazame anavyoona Mungu, ili uweze kuona kile ambacho Bwana amekusudia katika maisha yako na kikatendeke katika uhalisia katika maisha yako. Tunamwona Petro alianguka mbele zake Bwana, akamwambia ondoka, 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 ondoka. Hiyo ilikuwa ni aibu, kwa sababu yale mazoea alikuwa ameishi kwayo yalibadilishwa na neno la sekunde, neno la wakati huo likabadilisha na mtazamo mzima ukabadilika. Kwa Kwa hiyo akaona sifai kabisa, sifai, sifai, sifai. Kamwambia Bwana Yesu, ondoka mbele zangu, ondoka mbele zangu, ondoka, mimi ni mwenye dhambi. Lakini haikuwa hivyo, hakutakiwa kufanya hivyo, kwa sababu lile badiliko ambalo limeonekana ndilo alilotakiwa sasa kulibeba na kulitendea kazi. Kwa hiyo tunaona mara ngapi katika maisha yetu tunashindwa kuanguka na kujitiisha mbele za Bwana, kujiona sisi si kitu mbele za Bwana. Nafsi zetu zimeinuka na zimesimama. Utasikia mtu anaabudu kwa midomo yake. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 15 kwamba watu waniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao imeenda mbali sana na mimi. Haiko, haiko. Hasa ukitaka kujua ya kwamba wewe umeanguka mbele za Bwana ni katika yale ambayo yanayotendeka, ambayo umeyatenda, ambayo umeyachukulia hatua katika yale ambayo Bwana amesema kwako. Petro alisema, kwa neno lako ninavua, ninapeleka nyavu. Kwa neno lako napeleka nyavu. Na ndiyo basi ikawa. Na wacha siku ya leo usimheshimu Mungu kwa maneno ya kinywa chako, bali umheshimu kwa uweza wake, kwa jinsi ambavyo umemsikia anasema nawe. Na ndio tumeanza tukasema, anasema kila siku, anasema kila dakika, anasema kila sekunde, anasema na kila nukta anasema. Kwa maana kila nukta inayotembea katika maisha yako inakupa wewe fursa ya kubadilika, inakupa fursa ya kuinuka, inakupa fursa ya wewe kusimama. Tatizo ni kwamba tumekosa uvumilivu na tumeshindwa kumwelewa Mungu na tumeshindwa kuelewa ratiba yake inavyotenda kazi, bali ndio tukamtaka atembee katika ratiba yetu na jinsi zetu tulivyo. Anasema hiyo Mathayo sura ya 8 kwamba sura ya 15 mstari wa 8, watu wangu huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwamba vinywa vyetu tunatamka kabisa nampenda Mungu, lakini udhihirisho na uthibitisho wa kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu ni kuondoka katika mazoea ulio nayo na ukaishi katika ratiba ya Mungu kila itwapo leo. Kama hujaweza kufanya hivyo, na ukaanze leo, maana ili neno ni lako, na ukaanze leo kwa sababu Bwana amesema na wewe kwa utukufu wake Mungu Baba, ili uweze kugeuka mbele za Bwana ukaanguke chini yake. Tazama kile ambacho Petro alifanya alivyomwambia Bwana, ondoka, ondoka. Alionyesha dalili ya kuonekana kwamba hafai. Alijichunguza akaona ndani yake kwamba amepingana na Bwana. Alienda katika mazoea yake akagundua kumbe samaki walikuwepo, na kumbe shida sio samaki kwamba hawapo, shida ni wewe. Kwa hiyo shida sio kwamba fedha hazipo, fedha zipo, mbona watu wana fedha, lakini shida ni wewe, shida ni sisi. Shida sio kukosa, shida ni mimi, ndio maana nimekosa. Kwa hiyo na tujichunguze ni wapi ambapo tumeenda vibaya, ili tuweze kuanguka mbele zake Bwana kama alivyoanguka Petro baada ya kutambua kwamba mazoea aliyokwenda nayo ndio yalikuwa yanamfanya anaishi katika sura ile. Hata usiku huo kucha amekosa, na asubuhi alikuwa ameshaamua ni sawa, ndio maana alikuwa anaosha nyavu zao waondoke. Na wewe inawezekana kwamba ulikuwa umeshakata tamaa. Kuna wale watu ambao mpaka wanafika mahali wanajinyonga, wanajirusha kwenye manyumba, wanajitosa baharini wanakufa, wanakunywa vidonge wanakufa. Hawa watu wamefika mwisho, lakini mwisho wako ndio mwanzo wa Yesu. Ondoka kwenye mazoea. Petro alifika mwisho asubuhi hiyo, anajua basi siku yangu leo imeshakuwa mbaya, biashara yangu ya samaki haitaenda, nyumbani hakutakuwa na mboga, hatutakula leo. Lakini kumbe chakula kilikuwepo, cha kuuza kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Sasa tuondoke katika mazoea.
ili tuweze kuona yale yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo huyu Petro akafika mahali akaona kwamba maisha yangu kumbe yanamhitaji Kristo na yanahitaji kumtegemea Kristo. Na mimi niseme na wewe leo, maisha yako yanamhitaji Kristo, yanahitaji kumtegemea Kristo. Kama uliishi miaka yote kwa kujitegemea wewe mwenyewe, badilisha. Hakuna mahali unaenda na hakuna mahali utafika. Matokeo yake utaishia pabaya. Lakini neema ya Mungu itoshe kwetu sisi ambaye Bwana ametupa neema ya kulisikia neno hili na tukalitendee kazi kwa kurudi katika lile neno lake ambalo ni moja tu alisema, na yalikuwa ni maneno matatu: mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Maneno matano tu yalibadilisha maisha ya Petro. Kwamba Petro, yani maneno matano yaliyosemwa kwa sekunde kadhaa yalibadilisha mtazamo wa Petro. Petro akawa wholesaler. Wholesaler manake akawa ni mtu wa jumla, akaanza kuachilia kwa rejareja, kwamba washiriki wote waliokuwa wamemzunguka walishiriki kile kilichotoka kwa Petro. Petro akawa amesimama yeye kama kiongozi, distributor, mali ikatoka kwake kuwaendea watu. Kwa hiyo siku hiyo wale wote walikuwa wamemzunguka pamoja naye, ambao walikuwa ni washiriki wake, ambao walikuwa hawajui wataweza kula nini hata siku hiyo, lakini Petro akafanyika kuwa distributor, akadistribute samaki kwa kila mmoja. Na wewe utafanyika kuwa hivyo pale mahali ambapo utalikubali neno la Bwana unapolisikia, na sio kukubali tu na kulitazama, utaingia kwenye hatua ya kutendea kazi. Ukiacha maswali ulio nayo na mazoea ulio nayo, ukiacha kila kujiuliza uliza, maswali ulio nayo hayatakusaidia na hayatakupeleka mahali, ila yanajenga ngome ya kutokutii, yanajenga ngome ya ukaidi, yanajenga ngome ya kukataa ndani yako. Kila unavyoendelea kuwa na maswali ndani yako ndivyo unavyoendelea kumkaidi Mungu. Petro alianza kukaidi, akasema Bwana, tushavua usiku kucha. Mwisho akasema lakini kwa neno lako mimi nitatupa. Na kwa neno lile la mwisho ndio lilileta muujiza kwa Petro, sio la kwanza. La kwanza lilikuwa ni malalamishi. La kwanza lilikuwa halina faida, kwa sababu angesema lile la kwanza na akaacha, asingepata samaki. Lakini lile la pili ndilo ambalo liliweza kutenda muujiza katika maisha yake na hata kwa wale waliokuwa wanamzunguka. Na wewe siku ya leo lichukue neno hili. Umeshasikia maneno mengi sana, wacha hayo uliyosikia yawe ya kwanza. Chukua neno hili ambalo umelisikia leo, ambalo ukalitendee kazi na uweze kushuka mbele zake Bwana, na ukamuone kwamba yeye ni bora kuliko wewe, na kwamba wewe hufai kitu. Ulifikiri unajua, kumbe hujui. Ulidhani unaweza, kumbe huwezi. Na kwa taarifa yako, hatuwezi. Hata tukajikurupusha vipi, hatuwezi. Hata kama itaonekana kwamba sasa hivi nimeweza, bado huwezi. Anguko linakungoja mbele, ni kwa sababu limefichwa, hulioni. Umeona hii sasa hivi. Lakini neno lake Bwana ambalo ndio hili limekuja mbele zako, litendee kazi. Nasikiliza, Yesu akamwambia Simoni, majibu ya Yesu yakawa ni haya. Yesu akamwambia Simoni, usiogope. Mstari wa 10b, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wow. Neno moja katika Kristo Yesu katika maisha yako na likufanye kwamba uweze kumfuata Kristo. Wacha neno ambalo amelitoa kwetu leo liwe sababisho la mimi kuweza kumwandama na kumfuata na kwenda pamoja naye katika kubadilisha mtazamo, fikra, maisha na mwenendo wangu. Na wewe siku ya leo Bwana anasema katika kukwama kwako kote, mruhusu sasa afungue ule mlango ili uweze kuwa mvuvi hata wa watu, kwamba utaweza kuachilia neema Kwa watu waliokata tamaa. Utaweza kuonyesha fadhila hata kwa watu waliokata tamaa. Mimi, mimi, mimi itaondoka, ubinafsi utaondoka. Kwa hiyo Yesu Kristo alivunja ile roho ya ubinafsi kwa Petro siku hiyo aliposema neno hilo, na siku hiyo ambayo Petro alitii, na siku hiyo ambayo muujiza ulifanyika, roho ya ubinafsi ilivunjika kwa Petro. Akaachilia samaki wale wakachukuliwa na wengine na washirika wake. Na wacha siku ya leo Mungu afungue milango hiyo kwetu, tuweze kufanyika baraka hata kwa watu wengine. Roho ya ubinafsi katuondoke na kutuacha. Roho zinazotutesa zikitupa kutuweka katika mahangaiko na kukosa amani kwa sababu ya kutaka yangu, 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 yangu. Kwa nini sio mimi? Kwa nini sio mimi? Kwa nini anataka nikae na wewe? Kwa nini hivi na hivi? Hapana. Roho ya chura na itutoke kwa jina la Yesu. Bwana aliivunja roho hiyo kwa Petro siku hiyo. Ndiposa kidao kile kilianza kuzama. Na angalia maisha yako yanavyozama kwa sababu ya ubinafsi ulionao. Yatazama na kuelekea kuzimu kwa sababu ya ubinafsi tulionao, unaotokana na aina ya maisha ya mazoea tulioishi. Lakini kubali lile badiliko ambalo Bwana analifanya kwako leo kama alivyofanya kwa Petro, ili ukapate kuwa mvuvi wa watu wengine. Tumeona pale kama alivyosema Petro akawa distributor. Lakini sasa wewe ndio utakaye kuwa tena, sio unaye distribute kwamba una supply unapeleka lakini wewe sasa utafanyika kuwa sehemu ya gala ya kuhifadhi kwa ajili ya Bwana. Utafanyika kuwa storage ya Bwana. Bwana atahifadhi ndani yako yale ambayo anayotaka yaende kwa watu wake. Kwa hiyo Bwana ataanza kukutumia, ataanza kuweka hazina ndani yako. Umekuwa na kilio kila siku, wewe unafunga na kuomba kila siku, unalia mbele zake kila siku. Badilisha mwelekeo, uondoke kwenye mazoea ili uweze kukutana na badiliko halisi litakalo kutoa kwenye mtu binafsi, likuingize kwenye kusambaza, na mwisho likuingize wewe kuwa gala, storage na mtengenezaji, kwamba Bwana ataweka hazina ndani yako ambaye kupitia wewe utaiandaa na kuipeleka kwa watu. Bwana ataachilia neno moja kwako ambalo wewe ndio utakayekuwa unalisambaza kwa watu. Hata kwetu sisi ambaye ni watumishi wa Mungu, wacha neno hili likafanye kazi ndani yetu, ndani ya utumishi wetu. Hauhitaji kuhangaika kwa ajili ya nini unatakiwa kusema na watu, kwa sababu sio wewe unayesema na watu. Tuache kupeleka maneno yetu kwa watu, tuache kupeleka akili zetu kwa watu, bali tuondoke katika ule binafsi ambaye tumekusanya kila kitu katika akili zetu na tukafikiri kwamba ndio hayo tuwaweza kusema. Tuingie katika kudistribute, wakati ambapo Bwana sasa anaachilia maneno yake kwetu na sisi tunaachilia kwa watu, kwamba unaona neno linajaa kwa wingi ndani yako mpaka unasikia kama meli yako yataka kuzama. Unaona kwamba nikaachilie wapi? Ndiposa utaweza kuhubiri, utaweza kushuhudia, utaweza kusema mahali popote. Hautachagua kwamba nataka nikasimame kwenye madhabahu ndio uhubiri. Nani alikuambia kuhubiri lazima usimame kwenye madhabahu? Yesu huyu alihubiri kando kando ya ziwa, na akaona haitoshi, akasema we Petro, sogeza kidau chako huku nikae hapo, hiyo ni madhabahu. Ili kufanyika madhabahu ya Yesu Kristo. Na akahubiri Injili na miujiza ikatendeka pale, samaki wakapatikana, washiriki na kina Petro wakavuliwa kuwa samaki wa Kristo Yesu. Kwa hiyo tuache ujinga ambao tunaotembea nao kama Biblia inavyotuambia katika Mithali, enyi wajinga, acheni ujinga mpate kuishi. Tumekuwa wajinga kwa miaka mingi, wacha ujinga uondoke ndani yetu. Na hilo ndio lile badiliko ambalo tunasema kwamba kwa neno lake Kristo Yesu likalete badiliko katika maisha yetu, ya kwamba niondoke katika ubinafsi. Kila kitu nataka mimi, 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 mimi. Hata tunakuta kwamba wewe ni mtoto, umelelewa na baba yako, hata kukaa hutaki kukaa, unakimbia, unataka kwenda kufungua kanisa lako, unamtoroka mzazi wako, unakimbia, unamwacha, usemi chochote, unakimbia. Hizo ni laana, ni ubinafsi. Unachokwenda kujenga ni cha kwako, sio cha Mungu. Mungu mtiririko wake una jinsi na una system yake, unatiririka katika amani na heshima. Aligawa tangu anaanza, aligawa madaraka yake na aligawa jinsi ambavyo mtiririko ulikuwa unakwenda. Nataka nikupe swali moja. Yesu alichukua wanafunzi wale, hawa kina Petro ndio wamevuliwa hapa, wakakaa na Yesu, kina wana wa Zebedayo hao, kina Yakobo, wakakaa na Yesu pale. Wewe unaonaje baada ya Yesu kukaa nao kama wangeondoka zao wakaenda?
Petro akasema mimi naenda zangu, mshapata elimu yangu, mimi naenda zangu kufanya hivi. Huyu naye Yakobo akasema na mimi naenda zangu. Mathayo naye akasema na mimi naenda zangu. Je, injili ingetufikia? Injili ingekuwepo? So wangekuwa wamejenga minara ya Babeli. Wangekuwa wamejenga kila mmoja mnara wake wa Babeli, na wasingebeba ushuhuda. Tusingekuwa tunawasoma leo, wasingekuwa kielelezo, wasingefanyika kuwa shingo katika mwili wa Kristo, kwa sababu wao ni shingo katika mwili wa Kristo. Wamekuwa shingo kwa sababu walikubali kukaa chini ya kichwa ambacho ni Kristo Yesu, na kukaa chini ya kichwa wakakubali kuunganisha kiwiliwili ambaye ni sisi wanadamu tuliopotea, tukiwa tumekufa. Kiwiliwili bila kichwa kimekufa. Walisimama katikati wakafanyika kuwa achilio la Bwana kuweza kuunganika na mwili wake. Waliondoka katika ubinafsi, wakaingia katika kuwa distributors, mwishowe wakawa factory yenye kutengeneza. Na wewe nataka uingie katika wingi, lakini lazima utoke katika mazoea ndio utaweza kufanya hivyo. Wacha neno lake Kristo siku ya leo lilete badiliko na mwelekeo wa tofauti katika maisha yetu, ambapo mimi na wewe ni washiriki pamoja. Na wacha tuombe kwa pamoja ili tuone tunaondolewa katika hali hiyo na kuvuka hatua hizo na kuingia katika hatua ya tatu, ambaye ni hatua ya kuanguka mbele za Bwana na kukubali mbele za Bwana na kujiona kwamba sisi si kitu bali yeye ndio kitu, mpaka ufike mahali unaona kwamba hufai kukaa mbele za Bwana. Hautakuja mbele za Bwana kifua wazi kwamba unasema mimi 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 kama bouncer. Hapana, utaanguka na kunyenyekea mbele zake kama Petro alivyofanya na kama wengine walivyofanya. Na ni mpaka Petro aliposhuka chini mbele za Bwana akajiona kwamba yeye hafai, ndiposa Bwana akamwambia utavua watu, kwa sababu aliona mbegu yake imeshaingia ndani ya Petro, ndiposa akasema neno lile. Na wacha neno hili lilokuja kwako na kwangu mimi kama mbegu likafanye kitu ndani yetu, na hatimaye Bwana akajitukuze kupitia maisha yetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa tafakari ya leo. Na wacha tafakari yako hii ikabebe maisha yetu siku ya leo, ikabebe ushindi wa maisha yetu siku ya leo, na ikatubebe Bwana kuweza kuingia katika hatua hiyo ya tatu ya kuanguka na kupondeka mbele zako katika uhalisia na kweli, na sio katika usanii na uongo, bali Bwana tukasogee katika madhabahu yako. Neema yako iwe pamoja nasi. Tujalie neema hiyo, tupe nguvu ya kuingia katika utendaji, katika kila neno ambalo Bwana utasema nasi, kama ulivyosema na Petro, kama ulivyohubiri Injili pale kwenye ziwa lile pembeni, kila mahali ulifanyika kuwa baraka. Nasi tupe kuwa baraka kila mahali tunapoingia, tunapotoka, tukaache baraka mahali tunapokaa mahali, tusiwe vikwazo, bali tufanyike kuwa baraka, na nafsi zetu zikatamaniwe kwa ajili ya kila mmoja anayetaka kuja kwako, akavutwe na sumaku iliyoko katika nafsi yangu na kuweza kukuelekea wewe, ili niweze kuondoka katika ule umimi ambaye tumeishi nao, ambao hata tukafikiri wokovu ni wa kwangu, nimeshaupata na hamna mwingine anayetakiwa kuupata. Lakini dunia na ulimwengu inahitaji wokovu, na wa kuweza kupeleka wokovu ni mimi na wewe ambaye tayari tumekutana na Bwana. Tunatakiwa tuondoke tu kwenye mazoea na tuweze kubadilika na kukubali. Yesu, twalibariki jina lako. Asante kwa kuwa ni mwema. Ninamkabidhi mama yule na baba yule mikononi mwako, kijana yule na mtoto yule. Baba yangu, naomba rehema zako kwa ajili yetu, kwa jinsi ambavyo tumeendesha maisha yetu peke yetu. Ni kweli umetupa kuishi katika dunia hii, lakini pamoja na wewe na kwa ajili yako. Nafasi yako Baba isichukuliwe na mtu awaye yoyote, bali Bwana ikabaki katika moyo wangu kwa ajili yako. Najiweka wakfu mikononi mwako, namweka mama yule, baba yule na kijana yule. Naomba neema yako Baba ikatoshe kila mmoja, badiliko lako halisi likaonekane ndani yetu, Na Baba ukapate kutuimarisha na kutusimamisha. Kwa utukufu wako Mungu wangu na Baba yangu, ninaondoa kila mamlaka yule mwovu adui shetani, nikipingana nayo ni katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo imesimama kutushikilia na kutuzuia tusiwe watendaji, napingana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, twajitisha chini ya uweza wako Baba, ukatujalie neema ya ushindi katika hayo, ni katika jina la Yesu nimeomba.